Mmoja juzi anasema kuna magari ya kijeshi yameletwa. Baadhi yenu mimi nimewafollow, naona kuna mtu anaangalia mtu wetu, mnaongopewa, mnaondoka na maneno ya uongo, mnaacha kuangalia maendeleo yaliyoletwa na serikali ya awamu ya 6 katika miaka yote yatoka uhuru mwaka 61. Hakuna kipindi ambacho sekta ya afya imekuwa imara kuliko wakati wowote kama kipindi cha Rais Samia. Hamsemi shida wala CCM, hamyasemi mazuri yaliyofanywa na serikali. Zamani mtu akiumwa na kinahitajika kipimo cha MRI akiwa mkoani huko ni lazima aje Muhimbili, lazima Tanzania nzima kipimo tu cha MRI. Sasa hivi kila hospitali ya rufaa nchi nzima Mama Samia akaweka MRI. Mnasema kipimo cha CT scan kilikuwa ni hospitali za rufaa tu, Bugando, Mwanza, sijui nini ile KCMC. Sasa hivi hospitali zote za mikoa zote nchi nzima kaleta Mama Samia. Nalisema ni nzuri. Kuna jambo muhimu kama sekta ya afya. Nani haumwi hapa? X-ray machine kila hospitali nchini. Nasema wana CCM tumekaa tu, tunawaacha wao wanatamba kwenye mitandao, tunaacha waonekane wao wana hoja. Mnawaambia watu wa Kariakoo kuhusu barabara hizi ambazo tulikuwa vumbi, nawaambia msemi hata hili pia ambalo linawagusa. Hatuna sababu ya kushindwa Kariakoo. Tuna sababu chungu mzima za kumsaidia rais apate kura za kutosha. Mheshimiwa mbunge amefanya kazi kubwa, lazima tumsaidie. Hawa watu wamefanya kazi kubwa kwenye jimbo letu na kwenye kata yetu. Na katika hili mpelekeni salamu diwani aliyemaliza muda wake, naye ni pati ya maendeleo haya, mabarabara haya ya manispaa. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ana mchango wa kupushi ajenda. Hakuna mwanadamu ambaye ana mapungufu, lakini kaka yetu bahati mbaya hakuwa, lakini naye kwa sababu barabara hizi 90% ni za manispaa, ana mchango wake. Kwa hiyo wote watatu wamefanya kazi kubwa. Mimi nitakachofanya ni kuendeleza yale mazuri ya kaka zangu, kusimama nao pamoja, lakini ningeomba sana ushirikiano wenu. Yaani tusiwe tena na mambo ya siasa za nyuma, yale tulishaombana samaha, punguze nongwa. Kuna mmoja hapa amemsalimia kanuna, usani nimemwambia kanuna yashaisha yale, yashaisha. Sio bora mimi na huyu naongea naye tunacheka, usinune, ukinuna haikusaidii. Kwa mimi ndio mgombea wako, una choice, utanunia nani? Kununa nuna, lakini naamini ni wachache mno, lakini wengi tuko pamoja, tunaenda vizuri, mambo yetu bam bam, na tunawaahidi hii vikao kuchelewa vya matawi wameshaanza mikakati hapa. Mimi najua kichini chini kuna mikakati mingine hawa wanaogopa kuyasema, unaweza kukutana nao viongozi wana mikakati madhubuti. Tukubaliana katika kamati ya siasa, na mimi umenialika na wananialika wakubwa hapo kwamba tutakwenda kwenye matawi yote ya pamoja. Moja ni kuwafikia wafanyabiashara kwa makundi, wana makundi yao, kulipokea katibu na timu yake wataandaa utaratibu. Nitakwenda pale kufanya kazi ya kumwombea kura Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge na kujiombea mimi, lakini kukiwezesha chama hiki. Mwisho niwashukuru tena. Juzi nilikuwepo kwa Mufti akaiombea na Kariakoo, akupeni salamu. Na pia nimekutana na viongozi wa mkoa kwa maana ya Sheikh Alhadi na Sheikh Chizenga, nao wakaifanyia dua Kariakoo kama mlisikia ile clip. Lakini mimi Mungu akijalia, Sitakuwa.